بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله الذي أطلع في سماء النبوة سراجا لامعا وقمرا منيرا، وأطلع من أكمام الرسالة ثمرا يامعا وسهرا منيرا. تبارك اسمه وتمت كلمه وعمت نعمه وجرى بما كان وبما يكون قلمه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا فردا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبي ما ضل وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Watukufu wa Islam, nikianzia katika protocol, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, Mheshimiwa Katibu wa Kata ya Igoma, katibu husika wa eneo tuliloko, Mheshimiwa Sheikh wangu Sheikh Rashid Msuba, waheshimiwa mashehe kutoka katika Jamaatul Iman ambao tunategemea biidhnillah tarehe 21 tutasoma maulidi yetu pale mtaa wa Selemani Nera.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi.
Mheshimiwa Sheikh Uthman Masasi Alhaji,
Naam.
waheshimiwa walimu wote na maimamu. MC kanichokoza anasema nifungue kafu haya aini swali, lakini sio jambo letu leo. Jambo letu leo tulikuwa na sisi tunapata nafasi ya kupokea kutoka kwa wageni. Walianza vijana wetu, akaja Sheikh Jaha, akaja Sheikh Adam. Unajua, ukizoea kusema wewe kila siku ni ngumu kujua kasoro zako, lakini anaposema mwenzio inakuwa ni rahisi pia kugundua tatizo lako na sehemu yenye matatizo yako ufanye marekebisho. Nakumbuka kisa kimoja, kuna mfalme mmoja, yeye alikuwa anapenda kusema sana. Mfalme huyo alikuwa anapenda kusema sana. Ikafikia sasa hatua siku moja watu wakamwambia, na wewe sikiliza. Akasema, ziara yangu leo nitaanzia wodi ya vijana. Mimi nataka tuongee na wewe. Kila alichokuwa anamuuliza anajibu fasaha. Lakini mwisho yule bwana akasema, na mimi mfalme nataka nikuulize swali. Mfalme akasema, uliza. Swali lake likawa hivi: mata yajidu naimu ladhata naum? Ndio swali ameulizwa, wakati gani anayelala anasikia starehe ya kulala? Mfalme akanyamaza, akasema yajiduha fi naumihi. Jibu likaja, anasikia starehe anapokuwa amelala. Chizi akauliza swali namba 2, akasema kaifa yajiduha wa qad dhahaba ahsasuhu, anasikiaje starehe wakati huo kalala, hisia hazipo? Mfalme akaona hii mashine hii. Akabadilisha jibu lake akasema yajiduha kabla dukhul fi naum, akasema hii anaipata bwana kabla hajalala.
Yule bwana akamgonga swali lingine akasema, kaifa yajiduha qabla an-nawm wa lam yadkhul fiha, anapataje hali ya kuwa usingizi hajafika bado? Mfalme akasema yajiduha ba'da an-nawm, bwana hii atakuwa anaipata baada ya kufanyaje? Ya kulala, akishaamka ndio anasikia ladha. Yule jamaa akamuuliza kaifa yajiduha wa qad kharaja minha, anapataje hali ya kuwa kaishamaliza kulala? Huyu bwana akasema siongei na chizi, kumbe ni mtu hapa mwenye akili zake timamu. Akaagiza walete whisky kidogo ili ampige glasi moja amchezeshe ile antena ile. Kaja mfalme kapiga yeye glasi yake moja, akamwambia na yule bwana, na wewe gonga. Yule bwana akamuuliza tena, antasharibtahu litakuna muthallithu, anamwambia wewe umekunywa ili uwe kasorobo. Muthallithu ni mtu kasorobo, yani hazijatimia. Wewe unakunywa hii ili uwe kasorobo. Wa ana ashrabuhu liakuna mithlu man, na mimi unanipa ninywe niwe kama nani? Kama wewe kasorobo. Yule bwana kuanzia siku ile hakulewa tena.
Sallu ala nabi.
Sasa kuna siku za kujifunza. Leo sisi sehemu yetu kubwa ilikuwa ni kujifunza tupate faida ya vikazi hivi. Tagusa kidogo tu maneno aliyoyasema Abdullahi ibn Rawaha, aliyasema katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya yanasema, ya Hashim alkhairi inna Allaha faddalakum ala albariyati fadlan ma lahu ghayru inni tafarrastu fika alkhaira a'rifuhu firasatun khalaftuhum fi alladhi nadharu walau sa'alta aw intasarta ba'dahum fi julli amrika ma awaw wala nasaru fathabbata Allahu ma ataka min husnin tathbita Musa wa nasara kalladhi nasaru. Abdullah ibn Rawaha anahadithia yeye anasema, bainama ajtazu masjida, siku moja nilikuwa navuka msikitini, wa Rasulullahi ma'a qaumi, mtume yuko na watu wanazungumza. Iddaani alqaumu, wale watu wakaniita, ya ibn Rawaha, ewe Abdallah ibn Rawaha. Yeye sahaba huyu anasema, fadhanantu anna Rasulullahi yad'uni, nikajua mtume ana shida na mimi, nikaenda. Faqala li Rasulullah ijlis ya Abdallah, nilipofika mtume akaniambia, Abdallah kaa. Ibn Rawaha akakaa, mtume akamuuliza swali akamwambia, madha taqulu fi shi'ri idha aradta an taqula, wewe ni mshairi mkubwa sana, unajua kusifu sana, nieleze unapotaka kusifu huwa unafanya fanya nini? Abdullah ibn Rawaha akamwambia, anzur thumma aqul, mimi kanuni yangu mtume huwa mimi nalitazama tu jambo, nikishaliona mimi nasifu hapo hapo, mistari inatoka, sishiki kalamu wala karatasi wala daftari. Na ndio maana leo hapa sisi kasifiwa Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wa alihi.
Ndipo mtume anamwambia alaika bil mushrikina, hemlete vesi zinazowahusu washirikina, unaweza ukawasemaje hapa macho kwa uso? Abdullah ibn Rawaha pale pale akasema, ya Hashim alkhairi, enyi Bani Hashimu wenye kheri, inna Allaha faddalakum, hakika Mwenyezi Mungu amekufanyeni bora, alal bariya, juu ya viumbe wote, fadlan ma lahu ghairu, ubora ambao mtu yoyote mwingine hawezi kupata. Na ndio maana leo tunaueleza ubora wa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akasema inni tafarrastu fika alkhaira a'rifuhu, mimi nimegundua kwako jambo la kheri ambalo mpaka sasa hivi na yakini nalo.
Firasatun khalaftuhum fil ladhi nadharu, tena mtazamo ambao nimetofautiana na hao Makuraishi unaniambia leo ni waseme. Nilichokigundua, walau saalta awintasarta ba'dahum, laiti wewe ungeng'ang'ania Maka ukawaomba nusura, ukawaomba wakusaidie, fi julli amrika, katika jambo lako la kutangaza dini, maawa wala nasaru, wasinge kuhifadhi wala wasinge kusaidia. Fathabata Allahu ma ataka min husni, Mungu kakuleta hapa Madina kakuthibitisha kutokana na uzuri ambao tumekutendea. Tathbiti Musa wa nasara kalladhi nasara. Hizi ndio sifa za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tulizokuwa tunazisema hapa.
Allahumma salli wa sallim.
Lengo na madhumuni ni si mawaidha, ilikuwa ni kuwasifu ndugu zangu katika kile ambacho walichokuwa wamekifanya. Tuache kelele hapa sasa, ni nafasi ya kumuita shekhe wa mkoa, tusikilizane vizuri sana, na ndiyo lengo la kuja kumsikiliza kiongozi wetu mkuu atakayetufungia shughuli hii. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa, juhudi zako unazozifanya tunazitambua na Mwenyezi Mungu anaziona. Sisi wengine tumekuwa na mtihani. Mwenyezi Mungu anasema yazidu fil khalqi ma yashau, anawazidisha watu katika maumbile ya watakao. Maulidi ya kata ya Igoma mimi nilikuwa kitandani, pia maulidi ya Aqsa, katibu unisamehe sana, Mwenyezi Mungu akanipa mtihani mwingine, na ninasema haya katika mimbar, lakini hamu yangu kubwa ilikuwa nifike. Sasa kuna vipengele Mwenyezi Mungu kawanyima baadhi, wengine kawapa. Aliyenyimwa afya kapewa hela. Hiyo ndo kanuni. Mambo ya dunia huwa ni mixa mixa. Aliyenyimwa afya kapewa hela, aliyenyimwa hela huwa hapati hata malaria. Shekhe anadunda tu.
Sahihi kabisa.
Hizi ndio kanuni. Hivyo hivyo hata katika maumbile unaweza ukakuta mwanamke kapewa umbo kama mimi, alafu mwanaume mashaallah.